Kwa Mungu peke yake.
Amen.
The King of
Amina.
Na ndio maana tukikuta tunahubiri hapa, huwezi kukuta tunahubiri kwa habari ya dhehebu fulani kwamba walokole ndio wenyewe uje kwetu. Hapana, sisi tunakuja kukuhubiria ili uijue kweli. Ili ukiijua hiyo kweli, wewe ndio utachagua, maana kweli itakuwa iko ndani yako.
Amina, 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 amina.
Amen.
Hatujaja kuhubiri ili uje uhamie kanisani kwetu,
Amen.
And the fire, whatever die, navigation, movement for
bali tumekuja kuhubiri ili umjue Mungu afanyike msaada kwenye maisha yako.
Amen.
wizard. Katika jina la Yesu.
Haleluya!
Hallelujah.
Tumekuja kumhubiri Kristo afanyike msaada. Hatujaja kupiga kampeni za kanisa letu ili kanisa letu lijae. Hapana.
And nothing over his. I will come back to support her.
Haleluya!
Hallelujah.
Mnisikilize vizuri,
And the people
Ndiyo, lete habari.
usije mkasema hawa watu wamekuja ili tuokoke twende kwao.
celebration.
Hapana, na sijaja kukushawishi ili uache kuabudu kule unakoabudu, bali nimekuja kukuambia ya kwamba yupo mwanaume mmoja ambaye yeye akaacha enzi mbinguni akashuka duniani akaja kumkomboa mwanadamu.
Ambili. Maana hakuna mwingine zaidi yake yeye aliyekufa kwa sababu ya dhambi zetu.
Alipomkomboa mwanadamu, lengo lake alitaka awe salama.
Amen.
Amen.
Amina, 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 amina.
Barikiwe.
Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya, tumishi wa Mungu.
Amen.
Amen.
Leo hii watu wanategemea msaada kutoka kwa ndugu zao. Hatukatai, sio vizuri, sio vibaya kusaidiwa na ndugu yako, lakini wakati huo ndugu yako anakusaidia, jua ya kwamba ni Mungu ambaye amehusika ili wewe usaidiwe na huyu ndugu yako. Haleluya!
Amen.
Jamani, kwani hatuna watu?
Mpigie Bwana Yesu
Kwani hatuna watu matajiri? Wapo matajiri wengi, lakini wanawaacha ndugu zao wanakufa, hawana msaada wowote kwao.
Ndio, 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 ndio.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Unajionea, alafu siku ya mwisho anakuja kuonekana msibani, anasema jeneza nitalipia mimi, chakula nitalipia mimi, lakini wakati unaumwa alikuacha umwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Amen. Amen.
Wakati unasumbuka alikuacha usumbuke. Wakati unampigia magoti alikuwa anaona furaha, maana aliona ni raha kunyenyekewa. Alitaka apigiwe magoti aombwe, alitaka asujudiwe, akakuacha unaangamia.
na ukifo ndio unakuwa mzuri,
Ulipokufa akasema, ni kwa kuwa nipo zangu Nigeria, nataka mazishi yake nishuhudie, hivyo pelekeni mochwari, maiti nitaikuta siku zote zitakazokaa maiti mochwari, mimi nitalipia chakula, mimi nitalipia, nunueni jeneza zuri la kifahari, mimi nitalipia.
ili aone.
Lakini wakati unahangaika, wakati unasumbuka na magonjwa, sio kwamba alikuwa haoni, sio kwamba alikuwa apigiwi simu, sio kwamba alikuwa haambiwi, alikuwa anaambiwa, lakini alikuwa anapuuzia.
Ndiyo.
Kwa sababu gani alikuwa anapuuzia? Kwa sababu msaada wa pekee na msaada wa kweli unatoka kwa Mungu peke yake.
Amen.
Ndiye mwenye msaada wako, usitegemee msaada kutoka kwa mwanadamu.
Amina, amina.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema ole wao wateremkao kwenda Misri wapate msaada na kutegemea farasi na kuwategemea watu wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kuwategemea watu wa dunia hii.
Ndiyo.
Hata kama ni mama yako, ipo siku moja atakusaliti. Hata kama ni mme wako, mnapendana sana, ipo siku moja atakuacha.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Hata kama ni mzazi wako, leo hii unaona kama anakupenda, utafika wakati utapitia kwenye changamoto, mama yako atainua mikono anasema nimechoka. Mungu, afadhali huyu mtoto mchukue tu, maana nimechoka. Sikiliza, wanadamu inafika mahala wakiona magumu yamezidi, au wewe umekuwa msaada sana kwao, anakuombea ufe ili yeye apumue. Haleluya.
Amina, amina, amina.
Anasema kwa ugonjwa walioumwa Mungu mpumzishe tu apumzike. Lakini ukweli wa kweli ni kwamba anasema Mungu mchukue ili mimi nipumzike, maana amekuwa tegemeo kwa muda mrefu kwangu. Lakini anasema hapana, Mungu mchukue tu apumzike, huyu mtu ameteseka sana, ameteseka sana. Wewe Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumekuletea tumaini jioni, mchana wa leo, ya kwamba tumaini la pekee lipo kwa Mungu peke yake.
Amina, amina. Amen.
Mwenye jawabu la maisha yako ni jinsi gani utakuwa, ni jinsi gani unatakiwa uwe, analo Mungu peke yake.
Amina.
Wanadamu wanageuka geuka.
Ndiyo.
Wanadamu tuna asili ya kugeuka geuka.
Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuna asili ya kukengeuka wanadamu, hatuna msaada wa moja kwa moja. Hata kama nitaamua kukusaidia, lakini nikiondoka nitaenda kukusema kwamba yule pale amekuwa tegemezi kwangu. Oh, amenichosha mwenzenu. Hebu mtumishi wa Mungu Makwaya, naomba nipe ushauri nifanyeje? Yaani kila siku ni simu za matatizo, kila siku ni simu za matatizo. Nimechoka. Wanadamu wanachoka, lakini tunaye Mungu ambaye yeye hachoki.
Amina, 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 amina.
Tunaye Mungu ambaye yeye hachoki. Mungu wetu hachoki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema lakini yeye naye ana akili, naye ataleta uovu, wala hata yatangua maneno yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tusikilizane vizuri hapa kwamba Mungu wetu ana akili na wala hajawahi kutangua maneno yake.
Amen.
Maneno gani anayoyasema? Anasema naye ataleta uovu wala hatatangua maneno yake, bali ataondoka juu ya nyumba yao watendao mabaya na juu ya msaada wao watendao maovu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kwamba Mungu hana msaada na watendao mabaya. Mungu hana msaada na watendao maovu. Ili uweze kupata msaada wa Mungu ni lazima uamue kubadilika. Uwe ni mtu ambaye unatenda yaliyo mema, uwe ni mtu ambaye unatenda yaliyo mema, uwe ni mtu ambaye unatenda ya kumpendeza, unatenda ya kumfurahisha.
Ndiyo.
Unageuka, unaacha ya zamani, unaanza kutenda yaliyo mapya. Kama ulikuwa ni mzinzi, unaacha uzinzi, unaenenda kwenye utakatifu. Kama ulikuwa ni mchawi, unaacha uchawi, unaenda kwenye utakatifu. Yale mabaya unaachana nayo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mungu wetu ni Mungu wa taratibu, ni Mungu wa sheria, na ndio maana tumekuja kukuambia kwamba huenda hivyo ulivyo leo ni wewe mwenyewe unajichelewesha. Sawa, unamwamini Mungu, lakini unayoyatenda ni mabaya. Mungu ana msaada kwako. Mungu ana msaada juu ya watendao mabaya. Mungu ana msaada juu ya makahaba. Mungu ana msaada juu ya wachawi. Mungu ana msaada juu ya walevi. Mungu ana msaada juu ya dhambi. Kama wewe ni mtenda dhambi, Mungu ana msaada kwako. Hata ulie kuanzia asubuhi, ulie mchana na jioni, usiku usilale, ukeshe, unamwita Mungu. Lakini kama wewe una dhambi, Mungu hawezi kufanya msaada wote kwako. Iti zaidi zaidi, hata ona kama unampigia kelele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana tumekuja kukuambia mchana wa leo kwamba ili ukutane na baraka za Mungu ni lazima ubadilike.
Amina.
Hilo ndio kusudi letu la kuja kukuambia mchana wa leo kwamba Mungu ana msaada na wewe, lakini anachotaka kukuambia ni kwamba ili ukutane na msaada wake ni lazima ubadilike.
Amen.
Badilike mchana wa leo.
Amina, amina.
Acha yale ya zamani, anza kukimbilia yaliyo mema, acha mambo mabaya, acha kukimbilia yaliyo mazuri, achana na umbea, acha kukimbilia mambo mazuri, achana na usengenyaji, anza kukimbilia mambo mazuri. Mungu ataonekana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hatujaja kukubadilisha dini, tumekuja kukuambia utende mema ili Mungu akutane na maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Hivi ukitenda mema sio ndio unayejua kwamba hapa nilipo ni sahihi au sio sahihi? Yeah? Eh. Ukitenda mema wewe ndio unayejua kwamba hivi hapa ninapoabudu leo ni sahihi sio sahihi. Hapa pananipeleka mbinguni au pananipeleka motoni? Haya ninayo haya hao marafiki niliokuwa nao wananipeleka mbinguni, wananipeleka motoni. Je, wananizuilia baraka au wananipatia baraka? Ni lazima uchague baraka mchana wa leo, na ili kupata baraka za Yehova ni lazima uachane na mabaya, achana na marafiki wabaya, achana na makundi maovu, nenda kwenye ustari ambao Mungu anautaka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Tunawaheshimu sana watu wa mahali hapa, tunawaheshimu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Onyesha kumpenda Kristo mchana wa leo. Biblia yangu mimi inaniambia kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Kwa hiyo ili Mungu aonekane kwenye maisha yako au wewe umuone Mungu, ni lazima wewe umpende, na baada ya kumpenda uanze kumtafuta kwa bidii.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hawapendi watu wasiompenda, ndio tafsiri yake. Ndio maana anasema nawapenda wale wanipendao. Maanake kama wewe umpendi Mungu na yeye hakupendi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini humpendi Mungu? Je, ni kweli humpendi Mungu? Hata leo hii mmoja ni hapa nikamkamata nikasema wewe ni kweli humpendi Mungu? Atakwambia nampenda. Lakini Mungu anamaanisha nini? Ukisoma kwenye Biblia anasema hao watu wananikiri kwa kinywa lakini mioyo yao ipo mbali nami.
Amina.
Ni kweli unasema unampenda Mungu lakini ni msengenyaji. Ni kweli unampenda Mungu, ni kahaba. Unajisitiri mchana hivi tukikuona tunasema huyu ni dada mzuri, lakini ikifika usiku unatuvalia uchi, unaenda kwenye makasino, unaenda sehemu za kujiuza na wewe unajiuza, lakini tukikuona mchana tunasema huyu ni mdada mwema, kama ni mke huyu hapa inabidi umuoe, lakini ukifika usiku anageuka yule yule ambaye ulimuona mwema mchana, usiku anakuwa mtu mwingine. Mungu anasema anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao watamuona.
Amen.
Unamtafutaje Mungu? Kwa kutenda yaliyo mema.
Amina.
Unamtafutaje Mungu? Kwa kufuata sheria zake. Biblia inasemaje? Kama Mungu anasema usiibe, basi usiibe. Haleluya.
Amen.
Kama Mungu anasema usizini, basi usizini.
Amina.
Usiseme uongo, achana na uongo. Lakini wewe unasema mimi nampenda Mungu, lakini uongo ni wewe. Yaani uongo ndo wanasemaga suna yako uongo.
Ndio ni suna.
Yaani usiposema uongo wewe hiyo siku kwako haijapita vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hujamnafikia mtu kidogo, hiyo siku kwako wewe huoni kama imeishaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mwanamke upo kwenye ndoa yako nzuri, mmeo anakuhudumia kwa kila kitu, lakini ukapita tu barabarani ukaenda hata gengeni, haujatongozwa hata kidogo, unaona kama siku yako imeenda vibaya. Achana na hilo, ni pepo.
Amina, amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani wewe ni mke wa mtu lakini bado unatamani utongozwe. Pepo hilo. Wewe uendi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni mwanamume una mke wako mzuri, kila ukitaka anakupa, utake saa 6 usiku anakupa, mchana saa 10 anakupa, lakini bado ukienda nje ukiwaona mabinti unawanyemelea mimacho, alafu unasema unampenda Mungu.
Amina, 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 amina.
Umpendi Mungu, ni mnafiki.
Amen.
Mkeo ana kasoro gani? Na mbona ulimchagua kumweka ndani kama ni mbaya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ni lazima tufuate sheria za Mungu, ni lazima tufuate taratibu za Mungu. Biblia yenyewe inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Mimi siwezi kuiheshimu ndoa yako kama wewe mwenyewe uiheshimu ndoa yako. Kwa hiyo mtu wa kwanza kuiheshimu ndoa yako ni wewe mwenyewe. Ni lazima uiheshimu ndoa yako.
Amina.
Ni lazima umheshimu mke wako.
Amina, amina.
Ni lazima umheshimu mume wako.
Amina, amina.
Umetoka nyumbani, jisitiri, usivae kimtego mtego, wewe ni mke wa mtu ili utegemee kutongozwa njiani.
Amina. Imepenya, imepenya, imepenya hiyo.
Haleluya. Nimeshika neno la Mungu hili. Wiki iliyopita nimesikia nimekutana na hiki kioja. Ni mke wa mtu. Ameenda kwa dada yake.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamsimulia dada yake kwamba siku hizi yeye atongozwa. Lakini ni mke wa mtu. Sema yani dada, sijui mimi ni sasa nimechezewa. Haleluya.
Amina, amina, amina.
Yaani anamwambia dada yake kwamba dada, mimi sasa nimechezewa kabisa. Yaani sasa sitongozwi, lakini ni mke wa mtu.
Hilo pepo hilo.
Wewe na mbingu sahau. Wewe na baraka za Mungu sahau. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unataka uwe na wanaume wangapi? Eh? Unataka uwe na wanawake wangapi? Mimi wananikataa siku hizi kabisa mabinti haya. Yaani tokea wamejua kwamba sasa nimeoa, yani pale mtaani sipati kabisa mabinti. Wewe ni mchafu wewe. Sahau baraka za Mungu kwako.
Sema, sema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yule binti ambaye unamharibu leo, tegemea kwamba kuna siku naye anategemea awe mme wa mtu. Je, ukimharibia maisha yake leo, kwenye ndoa yake atakuja kuishika. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu.
Amen.
Tumekuja kuwaambia mchana wa leo kwamba jawabu lipo kwa Mungu, ili Mungu afanye makubwa kwako.